Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, huu ni mwendelezo wa mahojiano ambayo tunayafanya na Freemason, mtu ambaye amekubali moja kwa moja kwamba yeye ni Freemason. Tuna baadhi ya maswali ambayo yamekuwa na utata, tutakwenda kumuuliza zeni tujue majibu yake yatakuweje. Kwanza kabisa ningetaka kujua ni kwa nini picha za watu ambao wako Freemason tumekuwa tukiziona mara nyingi wamekuwa wakivaa gloves. Hii kuvaa gloves inakuwa inaashiria kitu gani?
Kuvaa gloves maana yake ni ishara ya kutochangamana na mambo yasiyokuwa na utakatifu. Ibada zetu ambazo tunazifanya kuto kuchangamana na watu wasiokuwa watakatifu. Kwa hiyo hatushikani mikono. Maana yake tunaposhikana mikono sisi sio watakatifu. Moja kati ya ibada yetu takatifu tunatakiwa kuvaa hizi gloves. Yeah.
Sawa. Hivi kumekuwa na masharti yoyote mtu anapokuwa tayari amejiunga Freemason?
Ni lazima mtu aitunze siri ya mafanikio. Mtu yoyote anapoingia kwenye chama cha Freemasonry ni lazima aitunze siri ya mafanikio, kwa sababu kuna fumbo na nafasi ambayo imefichwa kwenye Freemasons. Freemasons sio chama cha siri, lakini mafanikio yetu ni siri. Kwa hiyo ili uingie kwenye mafanikio unahitaji kuwa mtu mwenye siri. Lakini Freemasons sio siri, mafanikio yetu ni asili, ni fumbo ndio.
Sawa. Unamaanisha nini ukisema mafanikio yenu ni siri? Kwamba mtu ambaye yuko Freemason hataki kutoa siri za mafanikio yake yeye au vipi?
Hii ilianza kutoka kwenye nafasi mbalimbali ikiwemo Mungu alipomwambia mwanadamu, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri. Kwenye utajiri ambao tunaamini sisi Freemasonry, tunaamini kwenye utajiri wa siri, kwa sababu hakuna utajiri, hakuna nafasi ya mafanikio iliyowekwa wazi. Tangu dunia kuumbwa, kwenye kufanikiwa kuna siri, chochote kile. Sasa leo mnafahamu siri kama password. Yeah.
Sawa. Na mtu ambaye anakuwa ametoa siri za Freemason, adhabu yake inakuwa ni ipi?
Adhabu yake ni lazima apelekwe baharini. Mtu yoyote ambaye amekiuka sheria na kanuni za Freemasons, lazima ulimi wake utapelekwa baharini. Ulimi ulioapa baharini utapelekwa baharini, na ulimi wake utakatwa kama onyo kwa wengine, onyo kwa waliotoa siri ya mafanikio. Na hii ilikuwepo tangu enzi na enzi. Yeah.
Sawa. Tumekuwa tukisikia baadhi ya mambo tofauti tofauti, lakini tunasikia kwamba Freemason huwa wanafanya ibada za Black Mass, ni kama ushahidi wa shetani, ndio ibada ambazo zinafanywa na Freemason. Hili limekaeje?
Black Mass sio ushahidi wa shetani, kwa sababu sisi tunaamini kwenye Black Mass ni ibada nyeusi ambazo zinampa mtu mafanikio. Freemasons tunaamini kwenye ibada nyeusi. Tuna ibada mbili tu ambazo zinaweza kutuonyesha mafanikio. Ibada ya kwanza inaitwa Black Mass ambayo huwa tunaifanya Jumatatu, na ya pili inaitwa Red Mass ambayo huwa tunaifanya Ijumaa. Ibada hizi hazionyeshi mwingiliano wa sisi na mambo ya nguvu za kiza. Ibada hizi zinatuonyesha mafanikio. Kwa mfano Black Mass. Black Mass ni ibada ya giza. Hata kwenye vitabu ukisoma hazina za gizani, maana yake tulipewa mamlaka yasiyoona kwenye nuru. Hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri. Kwa hiyo sisi tunaamini Mamlaka ya siri ilifichwa mahala pa giza. Yeah.
Miaka kadhaa iliyopita kuna mwigizaji mmoja mkubwa sana, alikuwa akifanya vizuri sana, alifariki. Kuna tetesi nyingi zilikuja kwamba alikuwa Freemason, waliomuondoa ni Freemason, na majarida mengi aliandika taarifa hiyo kwamba Freemason amemuondoa mwigizaji huyu pendwa wa watu. Kuna ukweli kwamba Freemason alihusika na kifo cha marehemu Stephen Charles Kanumba?
Marehemu Stephen Charles Kanumba hakuwa mwanachama wa Freemason.
Vipi?
Kwa sababu hakuwa mwanachama wa Freemason. Stephen Charles Kanumba, mimi ninavyomfahamu, alikuwa mmoja kati ya watu walioinuliwa kuonyesha kipaji na tasnia yake. Kwa sababu tukizungumzia Freemasonry, Freemasonry haisacrifice watu, haina human blood sacrifice. Nimekueleza hapo mara ya kwanza. Kwa hiyo nikujibu tu in short, marehemu Kanumba hakuwa mwanachama wa Freemason. Na pia Freemasons haisacrifice, haina human blood sacrifice. Kwa hiyo Kanumba, kifo cha Kanumba kilikuwa ni kifo cha kawaida kabisa. Kama kulikuwa na imani nyingine, it's okay, kwa sababu tunaamini kila mtu atakufa, kila mtu ataonja umauti, hata uwe mtu wa namna gani. Kwa hiyo Kanumba hakuwa mwanachama wa Freemason, na hii mnatakiwa muitambue na muelewe, wa ndugu waandishi. Freemasons hatutoi kafara. There is no human blood sacrifice. Hii nitajibu kwa mara ya mwisho kabisa, kwa sababu swali hii nimeulizwa zaidi ya mara 1000. Hadithi za Kanumba. Mimi sitaki kuwa kama hao kwamba Kanumba alikuwa mwanachama wa Freemasons. Freemasons hatuhusiani na kafara. Freemasons hatuhusiani na ibada za matambiko. Freemasons ni organization, ndani yake ina imani itakayokubadilisha wewe kujitambua kutoka hapo ulipo uende kwenye nafasi nyingine. Yeah.
Kumekuwa na wasanii wengi sana Tanzania ambao wanafanya vizuri, lakini leo nataka kidogo tumgusie msanii Diamond Platnumz ambaye pia yeye kuna wakati fulani zilizuka taarifa kwamba amejiunga Freemason. Watu wengi wamekuwa wakimnyoshia vidole kwamba amejiunga Freemason. Kuna kipindi fulani zilivuja picha akiwa ofisini kwake, ameshika fimbo fulani na kafuvu, kavaa pete fulani zina fuvu kama la kichwa hivi. Moja kwa moja watu wamekuwa wakimuongelea Diamond Platnumz kuwa ni Freemason. Leo hii wewe umethibitisha kwamba wewe ni Freemason. Je, kwa msanii Diamond Platnumz, je, pia na yeye ni mwanachama wa Freemason?
Diamond Platnumz anaweza kuwa mwanachama wa Freemason kama ikitokea uthibitisho, kwa sababu nimekuambia Freemasonry kwenye zile kanuni tunaamini kwenye kipaji, kwenye akili. Kwenye kanuni ya pili kwenye daraja la second degrees tunaamini kwenye kipaji na akili. Kipaji na akili inatokana na sanaa na sayansi ambayo inakwenda kumbadilisha mtu akawe na maisha bora. Kwenye kanuni mbili ambazo naweza kukueleza, kanuni tatu, sorry, za Freemasons. Kuna madaraja na kanuni. Kila daraja linaweza kuwa na kanuni yake. Nimekuambia daraja la kwanza na kanuni yake ya kwanza, first degree. Daraja la kwanza linamwambia mtu ambaye anatakiwa kuwa mwanachama wa Freemasonry anatakiwa kuwa mkweli na mwadilifu. Daraja la pili linamuonyesha mtu ambaye anatakiwa kuwa mwanachama wa Freemasons, kwa sababu daraja hili linawachukua watu wenye mambo mawili, especially kwenye akili na kipaji. Akili na kipaji ambayo ni matokeo ya sanaa na sayansi. Sanaa na sayansi ambayo inampelekea mtu kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo kuna wanamuziki wengi, si Diamond Platnumz peke yake. Na wala jina la Diamond Platnumz hatujui jitihada zake zimetokana na nini. Lakini Diamond Platnumz Hata kama si mwanachama wa Freemasons au akiwa mwanachama wa Freemasons, Freemasons tunaamini kwenye daraja la pili linaitwa kipaji na akili. Kipaji na akili ni matokeo ya sayansi ambayo sisi Freemasons tunaamini sayansi na sanaa. Kwa hiyo Diamond huyu mnayemzungumzia akijieleza yeye ni mwanachama wa Freemasons, haitakuwa ni shida kubwa sana, wala haitakuwa ni jambo la kushangaza. Akijieleza kwamba yeye ni mwanachama wa Freemasons sio kitu cha kushangaza, kwa sababu Freemasons tunaamini kwenye kipaji, tunaamini kwenye akili, tunaamini kwenye sanaa, tunaamini kwenye mambo ya sayansi. Kwa hiyo swala Diamond Platnumz, no comment. Yeah.
Pia kuna picha ambayo Diamond Platnumz alipiga miaka ya nyuma sana. Alionekana amepiga picha na mzungu mmoja ambaye huyo mzungu alishawahi kuonekana kwenye mavazi ya Freemason kabisa. Kwa nini hutaki kuthibitisha moja kwa moja?
Ile picha ambayo Diamond Platnumz alipiga akiwa na mzungu aliyevaa mavazi meusi alikuwa anaitwa Joel. Namfahamu vizuri sana. Lakini si kupiga picha na Freemasons unaweza kuwa Freemasons. Sasa swali hili ningependa mlielekeze kwa Diamond Platnumz. Lakini mimi namwamini ni moja kati ya wanamuziki ambao wamejituma kabla ya kufika kwenye mafanikio. Diamond Platnumz amejituma, ametengeneza jitihada kufika hapo alipo. Kwa hiyo sasa swali hili ingekuwa mzuri zaidi kama mngemuuliza Diamond mwenyewe kwamba anahusiana nini. Tunamfahamu Joel ni mwanachama wa Freemasons, lakini Diamond naye athibitishe, kwa sababu ni fumbo lililojificha, kwa sababu tamaduni zetu zimeficha utendaji wa kazi zetu. Freemasonry ni fumbo kwenye matokeo ya kufanikiwa, ni fumbo la siri, lakini pia utamaduni wetu umeficha utendaji wa kazi zetu. Kwa hiyo it would be nice kama mtamuuliza Diamond, lakini mimi nafahamu na nimeona matokeo ya Diamond kubadilisha tasnia ya mziki huu wa Tanzania, ameupeleka mahala panapotakiwa. Kama atakuwa ni Freemasons, basi msimjadili kwamba amekuwa mwanachama wa Freemasons kwa matokeo mabaya, kwa sababu nikikuuliza mwandishi, Diamond Platnumz nani aliyekwenda kumsacrifice? Mama yake yupo, baba yake hakuwepo, kwa sababu kila nafsi inaweza kuonja umauti kwa muda wote. Lakini mimi naamini kama Diamond ni Freemasons, basi anaiwakilisha dunia. Kama Diamond sio Freemasons, ni siri ya maisha yake. Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya Illuminati na Freemason?
Illuminati ukiwauliza wenyewe watakwambia tofauti. Lakini sisi Freemasons tunaamini kumnyanyua mtu kutoka kwenye nafasi ndogo kumpeleka kwenye nafasi kubwa. Tunampa mtu nafasi ya kuishi kwenye ndoto zake. Tunamfanya mtu aishi vile inavyotakiwa kuishi mtu huyo. Sasa kama utawauliza Illuminati basi waulize, lakini sisi tunaamini Freemasons, tunaamini kwenye Mungu na kumnyanyua mtu kutoka mahala padogo kumpeleka mahala pengine. Yes.
Sawa. Imani za watu zinahisi kwamba Freemason ni hata kama wapo basi si Tanzania. Kwa Tanzania mtu akiona mtu anajiita Freemason, wengi wao fikra zao wanazipeleka kwenye utapeli. Wanasema no, hawa watu ni matapeli, Freemasons hawapo Tanzania. Hili unaweza kulielezea vipi?
Utapeli upo, especially kwenye nchi imejaa utapeli, ikiwemo nchi yangu Tanzania. Hata mimi nimepewa jina la kuitwa tapeli. Sio hao tu, hata mimi nimeitwa kwa mara nyingi sana kwamba hata huyo Master Shua haiwezekani Freemasons wakajitangaza na huyo naye ni tapeli. Utapeli upo kwa sababu tunafahamu watu wanapotaka Jiunga na hii organization, basi hawafikiri kusoma, hawafikiri kuijua hii organization. Wao wanafikiri Freemasons inaweza kuwabadilishia maisha kuanzia sasa, asubuhi wakiamka wakiwa na pesa. Wanafikiri Freemasons wanajiunga kwenye mibuyu, wanajiunga kwenye Facebook, wanajiunga na sehemu nyingine. Freemasons haiko na nafasi ya namna hiyo. Freemasons ni organization ambayo ndani yake ina mchakato mkubwa sana. Ili ujiunge na Freemasons unahitaji kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo watu wametapeliwa sana. Pia watu si wametapeliwa tu, hata picha yangu imetumika kwa matapeli wengi kuwatapeli watu. Watu wametumia kimvuli cha picha yangu kuwadanganya watu, kuwatapeli watu, kuwaambia watu ili ujiunge Freemasons, sijui kuna fomu. Huwezi kujiunga Freemasons simple like that. Huwezi kujiunga Freemasons kwenye mibuyu, kwenye nguzo za umeme, kwa simu namba tu, Instagram. Kuna mchakato wa kujiunga ama kuna mchakato wa kuungana na hii organization. Kwa jambo la utapeli hilo lipo. Hata mimi nimeitwa tapeli zaidi ya mara 5,000 nikiambiwa huyu ni tapeli naye amejaribu kuwaunganisha watu, lakini kwa sababu watu hawaifahamu vizuri Freemasons, na mimi nitoe nafasi au nitoe rai niwaambie watu wasirahisishe sana mambo haya. Kujiunga Freemasons sio kitu cha kawaida. Pengine leo nikaongea haya, mtu akachukua nafasi hii kutumia kuwadanganya watu wengine. Unatakiwa kuwa makini sana kumtambua mtu mkweli na mtu tapeli. Kwa hiyo utapeli upo na namna ya kumtambua mtu tapeli una uwezo wa kumjua tu. Freemasons sio Instagram, hata huku TikTok, Facebook, YouTube. Ili uwe mwanachama unahitaji kumtafuta mwanachama. Tuna sheria inaitwa to be one ask one. Yes.
Unaonekana TikTok, pengine kuna mtu anatamani kujua background yako. Una watoto wangapi?
Nina watoto 27.
Mkubwa kabisa na umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza ndugu mwandishi, analingana na umri wako. Yeah. Mtoto wangu wa kwanza nimemzaa mwaka 1992. Yeah.
Sawa. Pia na wao wamejiunga kwenye chama cha Freemason.
Wanahitaji na wanapenda kujiunga na Freemasons kwa sababu kujiunga na Freemason si tu kujiunga, lakini una uwezo wa kulisi. Freemasons watu wanairithi. Mimi nikifa yuko mtu ambaye atakuja kuilisi nafasi hii. Kwa hiyo mimi nikiondoka, kuna mrithi wangu ambaye atafuata, na kama si mimi, basi kuna kizazi ambacho kitafuata kuilisi nafasi yangu ya Freemasons. Kwa hiyo tunahitaji kuilisi Freemasons kwa nafasi tungi tu hivi. Watu wengi wamekuwa wakifikiria kujiunga Freemasons, basi tunajiunga kwa kutumia karatasi. Pia una uwezo wa kurithi nafasi hiyo ya kuwa mwanachama wa Freemasons. Kwa hiyo mimi nitakapoondoka, kuna atakayefuata atanirithi mimi kwenye chama cha Freemasons. Ndio.
Swali la mwisho, ni jinsia gani ambayo ipo kwa wingi kwenye chama cha Freemason?
Jinsia ya wanaume iko nyingi sana kwa sababu Freemasons tulipokuwa tunahitaji kupata nafasi ya watu wa jinsia mbili tofauti, tulipata upinzani mkubwa kupitia kwa wanawake ambao ni sisterhood. Sisterhood ilitusumbua sana kwa sababu tunafahamu tulikuwa na jamii asili. Mwanzo tulianza ikiwa kama jamii asili kwa sababu imani yetu haikuenea sana kwenye jamii yetu. Imani yetu haikuenea sana kwenye jamii yetu. Jamii yetu ya Kiafrika iliamini ukijiunga Freemasons basi wewe ni mwabudu shetani, devil worshipper. Lakini jamii ya wanawake Ilishindwa kuitunza siri ya Freemasons. Siri ya Freemasons sio kuwa mwanachama wala nguo hizi. Siri ya Freemasons iko kwenye mafanikio. Kwa hiyo tuliamini kwenye kuwapa nafasi wanawake. Wanawake watakuja kuyaeleza mambo ambayo hakutakiwa yaonekane, hayakutakiwa yafahamike kwenye Freemasons. Kwa hiyo wanawake walipewa nafasi ndogo sana kujiunga na Freemasons. Lakini baada ya dunia inapokwenda, leo tunaona wanawake wanaiongoza dunia. Leo tunaona wanawake wanakuwa marais. Leo tunaona wanawake wana nafasi kubwa sana. Tukawapa nafasi wanawake kupitia sisterhood, kwa sababu tulikuwa na kitu kinaitwa brotherhood. Tukawapa nafasi wanawake kutokana na mchanganuo wa dunia. Kwa hiyo jamii ya wanawake na wanaume inaweza kujiunga na chama cha Freemasons.
Neno moja kwa watazamaji wa video hii.
Neno moja ambayo naweza kuwaeleza, Freemasons ipo na Freemasons inatawala dunia kupitia mambo mengi sana. Freemasons sio washiriki wa ibada za shetani. Sisi tunaiwakilisha ama tunaionyesha dunia kupitia yale unayoyafanya. Sisi tunakudhamini kuyaonyesha hayo unayoyafanya, lakini sisi pia tuko kwenye mpango wa kuitawala dunia kupitia the New World Order. Tuyabadilishe maisha yako, imani yako utabaki nayo, imani yako ubaki nayo. Kama una imani yoyote, tunaamini kwenye Mungu, tunaamini kwenye hichi unachokifanya, tunaamini kwenye nafasi ya hicho unachokifanya. Tunahitaji ukue pamoja na sisi, kwa sababu mafanikio yetu ni mafanikio yako. Freemasonry haihusiani na ibada za kumwabudu shetani. Freemasonry ilianza tangu enzi za Solomon, Suleiman bin Daud. Yeye alipewa nafasi ya kuyajua mafanikio ya maisha. Kwa hiyo watazamaji wa online TV zote, ninachojaribu kuwaeleza ni hii jamii imeingia sasa, lakini sio jamii ya siri. Unauliza swali ambalo sio la siri. It is not a secret, you just asking a long question. Jambo moja ambalo naweza kukuambia, have the light, some it be. Connect with great people, some it be.
Mtazamaji wa Mbengo TV, na tumefikia tamati ya kufanya mahojiano na
Mr. Sure.
Mr. Shua. Kama utakuwa na swali lolote, basi dondosha kwenye comment section. Zeni maswali yenu tutachambua. Tukipata nafasi wakati mwingine, basi tutakutana naye na tutaweza kumuuliza maswali yenu. Thanks for your time.
Bye bye.